Kaunti.
Ni kilomita kadhaa kutoka eneo la Juja. Na hapa unakaribishwa na mandhari mazuri ya kijiji cha Karakuta. Hata hivyo, uzuri wa nyumba si mlango, fungua uingie ndani. Nje ya kijiji hiki kinaonekana kutulia, lakini ndani yake wakazi wa hapa Karakuta wananung'unika. Wanadai kuwa wamechoka. Wamechoka na visa vya miili ya watu kutupwa hapa. Wamechoka kushuhudia kijiji chao kikiwa hatima ya Wakenya wanaouawa kiunyama, na wamechoka kuishi kwa hofu, kwani huenda mmoja wao akanyolewa na wembe huo huo. Kisa cha kwanza kilikuwa ni kile cha mtoto mchanga aliyeuawa na kutupwa hapa kabla ya wenyeji kuripoti kisa hicho kwa polisi.
Kumeshatupwa mtoto, kuna mtoto alitupwa pale kwa nini? Kwa shamba hii ingine iko pande hii. Na tena kuna mtu ingine alitupwa tu pande hii. Mwenye alikuwa amekatwa.
Kisa kingine kilikuwa ni kile cha mwanaume mmoja aliyeuawa mwaka mmoja uliopita. Na kwa sasa kisa cha hivi majuzi ni cha mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kiru. Visa hivi viwili vimewashtua na kuwafanya wenyeji kuhofia mno.
Hiyo mtu hiyo ingine alinikabele hiyo, si alikuwa akiua pande hii hapa, hapa hapa tu kwa shamba hii tu.
Mzee wangu alipigia mkubwa wa mawatchman simu, wakakuja wote. Vile walikuja wote tuliendanisha na hao, tukaenda tukafika, tukaona mwili ndio huyu. Alikuwa amewekelewa tu kukingunia hapa kwa uso mpaka hapa. Alikuwa na nguo, shati ilikuwa ya white yenye nini? Yenye imechorwa hivi. Lakini yenye ya misheti, lakini ilikuwa safi, haikuwa hata uchafu.
Kulingana na afisa mkuu wa polisi Jafeth Maingi, ni kuwa waliupata mwili wa marehemu ambao umeishi hapa kwa zaidi ya wiki moja, mwili ambao ulikuwa umeanza kuoza. Afisa huyo anasema kuwa ameanzisha uchunguzi wa kudhibiti chanzo cha mauaji hayo.
We have visited the scene where the body was recovered at Calcutta, and I think you are all with us here. You have seen the thicket where the body was found there. And we are still investigating to establish those who are involved in committing this heinous act.
Msitu wa Karakuta ni ekari moja, msitu ambao unameza watu kila uchao. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.